Battle axe and weapons of war. For with thee I will break in pieces the nations, and with thee I will destroy kingdoms. Bwana Yesu asifiwe. Na neno hili linasema hivi na Kiswahili media team inasema, rudieni mwangu, semeni, wewe Mungu urungu yangu, silaha zangu za vita. Sema, kwa wewe nitawavunja vunja mataifa. Semeni, kwa wewe nitaharibu falme. Bwana Yesu asifiwe. Neno la Mungu huwa linasema ya kwamba vita ambazo huwa tunapigana sio vita za damu na mwili, ni vita za kiroho, kubomoa na kuharibu ngome. Bwana Yesu asifiwe. Hebu rudisha hii neno na Kizungu alafu tuende 21. I want to make a confession up to 23, then we are going to have time to worship in the presence of the Lord. Rudieni nyuma yangu. Hii ni confession tunasema. Semeni with thee. Semeni with you God, I will break in pieces the horse and the rider. With thee, semeni with you, I will break in pieces chariot and his rider. 22, the Bible says, semeni, with you also I will break in pieces man and women. Unajua hamjuagi pengine ya shida yako haikuwa shetani ni mtu fulani mahali na mwanamke fulani mahali. Get the understanding, people of God. The promise stands. Inasema, with thee I will break in pieces man and women. Semeni, with you Lord. Kanisa halijasema, with you Lord, I will break in pieces old and young. Jesus. Semeni, with you Lord, I will break in pieces the young man and the maid. 2023. 23 inasema nini? Semeni, I will also break in pieces with thee the shepherd and his flock. Semeni, with you Lord, I will break in pieces husbandman and his yoke of oxen. Semeni, with you Lord, I will break into pieces the captains and the rulers. Nataka utuwekee hili neno kwa Kiswahili kuanzia mstari wa 20 mpaka 23, na mimi naweza tamani hii kitu, nimeambia Mungu anisaidie nipate ufahamu na niwe nina memorize hii mahali. Semeni, wewe urungu yangu. Wapi aliye na microphone? Sema, wewe urungu yangu. No one can speak with a microphone, you people. You need the deliverance of your minds. Kanisa semeni, wachaneni na hawa waimbaji, pengine wameiba pale wamejisahau. Semeni, wewe urungu langu na silaha zangu. Sema, kwa wewe nitavunja vunja mataifa. By the way, msikiri ili isikue yenu, tutakosa watu wa kutufanyia kazi ya mikono. By the way, mkijua hii utatoka hiyo kiwango yenye yuko shauri yako. Lakini msitoke wote. Maana Biblia ilisema, Yesu alisema, mimi mtakuwa na mimi kwa muda, lakini maskini mtakuwa na wao mpaka mwisho wa dunia. Ukauka jirani yako muulize, wewe ni kati ya wale maskini Yesu alisema? Alisema yeye wako na yeye kwa lakini maskini watakuwa na wao mpaka nini? Sasa by the way, unatoshea tu kwa neno la Mungu. So unaweza semaga mimi ni kati ya wale walisemekana in Jesus name. Kuna mtu aliambia bibi yake ati lazima watu wengine wakuwe maskini na wengine tajiri. Mke wake ako na hakika akamwambia, as the Lord liveth, hiyo siwezi kubaliana na wewe. Lakini ukitaka ifanyike yako. Sasa rudieni nyuma yako, semeni, wewe urungu langu na silaha zangu za vita.
Wewe rungu langu na Silaha zangu za vita.
Sema kwa wewe Mungu nitavunja vunja mataifa.
Kwa wewe Mungu nitavunja vunja mataifa.
Wapi mikono ya watu kama umejikonyata hapa? Sema nitavunja vunja mataifa.
Nitavunja vunja mataifa.
Sema kwa wewe Mungu nitaharibu falme.
Kwa wewe Mungu nitaharibu falme.
Sema kila falme yenye huwa inatesa maisha yangu usiku wa leo, kwa neno la Mungu ninaivunja vunja.
Kila falme yenye kuwa inatesa maisha yangu usiku wa leo, kwa neno la Mungu nimeivunja vunja.
Sema the Bible says in the presence of the Lord there is liberty.
The Bible says, in the presence of the Lord there is liberty.
Twende 21. 21 inasema, sema kwa wewe Mungu
Kwa wewe Mungu
nitavunja vunja
nitavunja vunja farasi
farasi na yeye ampandaye.
na yeye ampandaye.
Watu wa Mungu, mnakumbuka ile baraka niliwaambia kijana alikuwa anaitwa Dani kwa Biblia alibarikiwa na nini? Aliambiwa Dani, wewe ni nyoka. Utakuwa unauma na farasi kisigino, anaanguka na mwenye anaiendesha anaangukana nayo. Sasa wacha nikuambie, kuna farasi nyingi sana ambazo huwa zinakimbizana na maisha yako. Unajaribu lakini ziko very swift, zinakupita. Saa hii neno la Mungu linasema, sema nitavunja vunja farasi
Nitavunja vunja farasi
na yeye apandaye.
na yeye apandaye.
Sema kwa wewe nitavunja vunja
Kwa wewe nitavunja vunja gari la vita.
gari la vita. Nataka nikuambie kuna vita zenye huwa hazikuondokei. Siku ya leo tunavunja hilo gari, wenye kuiendesha, gurudumu zake, mahali huwa inatoka, nguvu yenye huwa inaipropel, in the name of Jesus.
Amen. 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 Amen.
Sema kwa yeye.
Kwa yeye na yeye
Sema na yeye achukuliwaye ndani yake.
achukuliaye ndani yake.
Ndani ya ile gari. Bwana asifiwe.
Amen.
Hiyo shida zenye unaonaga ukipitia, sijui kama unajua ni watu. Twende hiyo 22. Sasa watu wanalala na mnalala kwa njia nyingine ya kihuri, unanitolea macho ya white. You need deliverance. Sema kwa wewe nitavunja vunja
Kwa wewe nitavunja vunja mwanaume na mwanamke.
mwanaume na mwanamke. Wewe si ukae hapo. Na kuna mwanamke saa hii anakimbia akiwa ametoa nini zake, jibi zako nje. Anakimbia akiwaka nyuma. Anazunguka hiyo ndoa familia yenu. Anakanyaka kona zenu za shamba. Anaanza kufanya hivi akisema hii familia lazima wazikane. Sema in the name of Jesus.
In the name of Jesus.
Sema kupitia wewe Mungu nitavunja vunja
Kupitia wewe Mungu nitavunja vunja wanaume, mwanamke, na kwa wewe nitavunja vunja mzee na mtoto.
mwanaume, mwanamke, na kwa wewe nitavunja vunja mzee na mtoto. Sema kwa wewe Mungu nitavunja vunja kijana, mwanaume, kijana, mwanamke.
Kwa wewe Mungu nitavunja vunja kijana, mwanaume, kijana, mwanamke.
Unajua ni tupepo ni inakuwaga very swift, ni kama vijana. Umeona kijana hapa anacheza mpaka anainua miguu hivi, anaruka hivi. Nimejaribu hivi nikasikia kama imetoka center bolt. Unajua vijana wanakuwaga na nguvu nyingine. Kuna pepo fulani unakemeaga, unaona kama imeenda, inarudi ikiwa tena in full swing. Unakemea ka ugonjwa fulani, unasikia ni kama kamekuwa relief, mara inarudi ikiwa times 10. Sema kila nguvu ambayo inalinganishwa na mwanaume
Kila nguvu ambayo imelinganishwa na mwanaume na mwanamke na vijana na magari ya vita na waendeshaji hodari, siku ya leo,
na mwanamke na vijana na magari ya vita na waendeshaji hodari, siku ya leo, inua mkono wako, sema siku ya leo, kila magonjwa, kila laana, kila umaskini, kila dhihaka na kuweka chini ya miguu ya kanisa in the name of Jesus.
siku ya leo, kila magonjwa, kila laana, kila umaskini, kila dhihaka na kuweka chini ya miguu ya kanisa katika jina la Yesu.
23 nasema nini? 23 nasema nini? Sema kwa wewe
Kwa wewe
nitamvunja vunja
nitamvunja vunja mchungaji na kundi lake.
mchungaji na kundi lake. Sijui kama unajua kuna ile kikundi fulani na kuna ule master. Tumesikia hii kikundi ya evangelist kuna master. Kuna ule husema na maadui zako kuna mwenye husema.
Amen.
Hata kwa familia yenu kuna mwenye husema. Akisema watu wote waseme wewe ni mbaya, unakuwa mbaya.
Wakisema wewe ni mwizi, alienda Nakuru kuwa mwizi. Hata ukienda nyumbani anasema huu ni mwizi, huu ni mwizi. Wote wanasema wewe ni mwizi. Sasa huyo mkubwa wao, huyo mchungaji wao na hiyo kikundi yao, siku ya leo wamekupakia mabaya, yote tunaiweka chini.
Yes. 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 Yes.
Wamekupakia hasara, yote tunaiweka chini.
Yes. Yes.
Wamekupakia mazishi, yote tunaiweka chini.
Yes. Yes.
Wamekupakia kuisha, tunaiweka chini.
Yes. Yes.
Destroy it now in the name of Jesus.
Yes. We destroy it in the name of Jesus.
Destroy it now.
Tunaharibu katika jina la Yesu.
Destroy it now
Tunaharibu. We destroy in the name of Jesus.
in the name of Jesus. Sema kwa wewe, nitavunja vunja mkulima na jozi yake ya ng'ombe.
Kwa wewe nitavunja vunja mkulima na jozi lake la ng'ombe.
Sema kwa wewe, nitavunja vunja maliwali na maakida.
Kwa wewe nitavunja vunja maliwali na maakida.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
All our battles tumeweza kuzishughulikia.
Yes. Amen.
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 So kama utasikia ule wazimu ya area kwenu amekuwa wazimu, ni wewe umemroga. I declare in the name of Jesus,
Amen.
mahali penye jina lako limeandikwa, jina la mtoto wako limeandikwa, jina ya viatu ya mtoto yako iliyopotea, jina mahali nguo za watoto zilienda, mahali vitabu za watoto zilipelekwa, mahali ndoa yako ilifungwa, mahali biashara yako ilifungwa, in the name of Jesus.
Amen. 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 Yes. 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 Oh yes. Name of Jesus.
Tumia mikono na miguu, sema ninavunja vunja, ninavunja vunja, ninavunja vunja, ninavunja vunja, ninavunja vunja, ninabomoa, ninaharibu, ninaangamiza, ninabomoa.
Ninavunja vunja, ninavunja vunja, ninavunja vunja, ninavunja vunja, vunja, ninaharibu, ninaangamiza, ninakomboa katika jina la Yesu. In the mighty name of Jesus.
Hebu geukia jirani yako mwambie, maisha unaishi si yako. Mwambie hivi sio vile Mungu alikusudia. Mwambie ahadi iko,
Ahadi ipo,
lakini kuna vile hawa watu hawakuui, lakini wanawekaga veil.
lakini
Sema kuanzia saa hii,
kuanzia saa hii,
mahali popote utatajwa,
mahali popote utakapotaja,
wale watu waigiwe na hofu.
wale watu waingiwe na hofu,
Sema wakitaja tu jina lako Paul, wakitaja tu jina lako Judy, wakitaja tu jina lako Jane,
wakitaja jina lako John, wakitaja jina lako John, wakitaja jina lako John, wanaanza kuogopa.
wanaanza kuogopa. Inua mkono, sema kuanzia saa hii, sema my God is a burning fire.
Kuanzia saa hii, my God is a burning fire.
Wale wameketi wanibariki hata kidogo. Wale wameketi miguu hiyo yenu hata sioni kimiliki kitu. Inua mikono yako, sema my God is a burning fire.
My God is a burning fire.
Sema dear Lord, make me to become fire.
Dear Lord, make me to become fire.
Baptize me with the fire.
Baptize me with fire.
Anoint me with the fire.
Anoint me with fire.
Give me divine enablement.
Give me divine enablement.
Niweze kuvunja vunja
Niweze kuvunja vunja
vile ulimwambia Yeremia
vile ulivyomwambia Yeremia
ya kwamba umempea uweza na mamlaka
ya kwamba umempea uweza na mamlaka wa kubomoa na kuharibu na kusimamisha na kupanda.
wa kubomoa, wa kuharibu, wa kusimamisha na kupanda. Sema ninainuka kinyume na kila madhabahu, kila maneno, kila maneno, kila kikundi, kila mwanaume, kila mwanamke, wale wanaketi vikao wakiniwaza mabaya, sema ninasambaratisha vikao Vyenu.
Nainuka kinyume na kila madhabahu na kila maneno na kila maneno, kila kikundi, kila mwanamke, kila mwanamke, wale wanaketi vikao wakiniwaza mabaya, ninasambaratisha Ninasambaratisha vikao vyenu.
Someone help me to destroy, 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 destroy.
Ninasambaratisha vikao vyenu katika jina la Yesu.
Scatter those places, scatter their plan, divert their plan, scatter those plans.
Ninasambaratisha. I destroy, I destroy, I scatter in the name of Jesus.
Destroy it now, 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 destroy.
Ninabomoa, ninaangusha katika jina la Yesu. Ninaangusha, ninawasambaratisha katika jina la Yesu.
Oh, ribose kantorobo yande bosia.
Ninabomoa in the mighty name of Jesus. Ninaharibu katika jina la Yesu. Ninawasambaratisha in the mighty name of Jesus. Oh, rimakaragabobosia. Ninawaharibu katika jina la Yesu. Ninawatawanisha katika jina la Yesu. Hayo madhabahu yao, makusanyiko yao, ninamasambaratisha katika jina la Yesu. Vikundi vyao, vikao vyao, tunaharibu, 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 tunaharibu.
Pray, pray. Claim your deliverance. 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 Claim your deliverance.
Be destroyed, be destroyed, be destroyed, be destroyed, be destroyed, be destroyed, be destroyed in the mighty name of Jesus.
Claim your deliverance. Claim your deliverance. Claim your deliverance. Claim your deliverance. Claim it now. In the mighty name of Jesus.
Orimashakaragabos makaragaboboshika.
Hallelujah. Bwana asifiwe. Amen. Bwana asifiwe. Amen. Ambie jirani yako Mungu atakuinua sana.
Mungu atakuinua sana.
Mwambie tafadhali usinisahau. Mwambie naona mazuri.
Naona mazuri.
Mwambie ndukanariganĩrwo nĩ niĩ. Bwana asifiwe. Mwambie siku utaniona na gari kubwa sana, usione haya kunisimamisha na unikumbushe huu mkesha.
Unikumbushe huu mkesha.
Bwana asifiwe.
Amen.
Inua mkono wako mmoja wa kulia kama umemaanisha. Wale wanaongeleshana hawanibariki, maana ningekuwa mshirika singeongea pastor akihubiri. Sema, Baba Mungu, siku ya leo nisaidie kupoint na kidole.
Baba Mungu, siku ya leo,
Sema, wewe mwanaume ambao unatumika na shetani.
wewe mwanamume, wewe unatumika na shetani,
Sema, wewe mwanamke.
wewe mwanamke,
Sema, wewe madhabahu ya uchawi.
wewe madhabahu ya uchawi,
Sema, wewe madhabahu ya wivu.
wewe madhabahu ya wivu, siku ya leo hii bendera yako naishukisha chini.
Siku ya leo sema hii bendera yako naishukisha chini. Niangalieni sasa. Wale ambao hamjaiona vile bendera huwa inashukishwa, huwa unashika, unaleta, unaleta mpaka unaishika unaweka hapa. Amen.
Amen.
This one is very prophetic now. Sasa nimeingia katika apostolic anointing. Nataka uinue mikono yako miwili kabisa kama umemaanisha. Sema saa hii na kuweka chini.
Saa hii na kuweka chini.
Inua juu kabisa. Shika hiyo kamba. Sasa Roho Mtakatifu, wale ambao wamefungwa kiasi ya kwamba hawezi jitoa, upako ulio hapa na uwepo wako Mungu, locate those people. Inua mikono kabisa. Roho Mtakatifu, ushike mikono ya watu ambao hata wafanye namna gani, maagano yenye ilifanywa hawezi wakaachiliwa, ili waweze kupata ukombozi. Anza kuvuruta hiyo kitu. Wale ambao wameshikwa mikono yao ikauke hivyo na ikae hivyo, wengine wakiteremsha, iteremsha mpaka uiweke chini ya miguu yako. Twende, twende. Shukisha hiyo bendera chini, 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 chini ya miguu yako, ikanyage sasa. Sema neno la Mungu linasema,
Neno la Mungu linasema
nitakanyaga nyoka na nge
nitakanyaga nyoka na nge na hataweza kuniumiza.
na hawataweza kuniumiza. Sema kila utawala ambao umeishi ukinifinyilia, umefinyilia maono yangu, umefinyilia ndoto zangu, siku ya leo ninafanyika vile neno la Mungu limesema katika jina la Yesu.
Kila utawala ambao umeishi kunifinyilia, umefinyilia maono yangu, umefinyilia ndoto zangu, siku ya leo inafanyika vile neno la Mungu linasema katika jina la Yesu.
Make a joyful noise to our God.
Oh, glory. Yes.
Sema hiyo ni yangu.
Hilo ni langu.
Sema saa hii nachukua ya familia yetu yote.
Sasa hii nachukua ya familia yetu yote.
Inua mikono, shika.
Saa hii umeshika mpaka ndugu zako, wengine walikuwa wazikwa hii mwaka kabla iishe, wengine walikuwa agamie. Sasa tunateremsha hiyo madhabahu, na wale watashindwa tutawasaidia. Ishukishe in Jesus name. Iweke, iweke chini. Oh Jesus, observe their faith. Observe their faith. Repay them now in the mighty name of Jesus. Help them now. Shukisha, shukisha, hiyo ni ya familia, hiyo iko na nguvu. Shukisha, iweke chini kwa neema ya sai. Iweke chini, iweke chini, ikanyage na miguu yako. In the name of Jesus, make a joyful noise to our God.
Jesus Christ.
Kuna magonjwa yenye imeishi ikitufuata na ukitafuta inakuwaka kwa familia. Chukua hayo, chukua hiyo, chukua hiyo kitu, shukisha hiyo madhabahu, ilete, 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 ilete. Na utasikia ni kweli unavurutana, vuruta kabisa. Tumia neema ile iko kanisani, tumia upako sasa, ivurute, ivurute, iweke chini ya miguu ya kanisa, iweke chini, sukari chini, high blood pressure chini, kansa chini, sukari chini, fibroid chini, kuumwa na miguu chini, kuumwa na vifupa chini. Make a joyful noise to our God.
Glory.
Bwana asifiwe. Are you blessed? Give thanks to the Lord through a clapping. Amen. Naweza kosa kupata nafasi ingine tukianza kusifu. Uko hapa na ungetaka kukiri Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yako, just by the show of your hand. Wewe unajua vile umeibiwa, na neno lilituambia katika Acts 27:25, media team, ya kwamba atafanya vile alisema. Hata saa hii anasema ya kwamba wote kama vile Musa alipomuinua nyoka pale jangwani, anasema hivyo ndivyo mwana wa Mungu ameinuliwa, na yoyote atakayemtazama mwana wa Mungu anaenda kuokolewa. The Bible says that we fix our eyes unto Jesus because he is the author and the finisher of our faith. It doesn't matter how people see you, but you can have a reunion. There are some of the things you can say, I just want to separate myself na ile mambo yenye nimekuwa nikipitia. Ninaona watu wengi ambao wataokoka ambao hata pengine hatukuwa tunatarajia. Uko pale na ungetaka kumrudia Bwana usiku wa leo, ungetaka kuwa na mwanzo na Jehova, just learn to the altar, and when you come here, just come and kneel your knees, and God is going to notice your obedience and he is going to repay you in a mighty way. The Bible says obedience is better than a sacrifice. Obedience is better than a sacrifice. You know your heart, unajua moyo wako, unajua uhusiano wako na Mungu wako. Just learn to the altar. Wacha niangalie na huku nikigojea watu ambao watakuja. Roho Mtakatifu, wewe ni Mungu. Fanya kando yangu na kando hii kupatikana watu ambao hawataona haya, hawatasema watu watasema nini, hawatasema Mungu, watu watasema kumbe hakuwa ameokoka. Siku ya leo hata si kuokoka, tunataka kuwa na an intimacy relationship with you, Lord. Lord, we declare we want to come back to you. Your word says tuje kwako, turudi kwako. Umetujeruhi, umetuchapa, lakini unaenda kutuponya. Let me count 1 up to 7 and I'm going to pray. 1. Roho Mtakatifu, usije ukasahau nilisimama katikati ya madhabahu nikawaita. 2. Cause them, give them, wape akili zao. Hata yule mwana mpotevu neno lako linasema, yule mwana mpotevu neno lako linasema aliporudiwa na akili zake alijifahamu, akajiuliza maswali. There is a woman in our midst ambaye anakuhitaji usiku wa leo, maisha yake ibadilike. Kuna ndugu aliye hapa Mungu, Sijaiangalia nyuma ya madhabahu nikaitana. Lakini Mungu, sitaki kuwashawishi. I'm just a voice in the wilderness. Jesus, magnify my words. Cause these people to have the urge of repentance. Lord, kama hawataokoka, I am going to pray on behalf of them because I know, Lord, we are so many. Mungu, tuko wengi. Tuko wengi Mungu. Tuko wengi Mungu. Roti ni wengi kwa maisha yetu. Kuna mambo ambayo tunaifanya imefanyika roti. Haiwezi fanya tusikie Mungu. Haiwezi fanya tupate maagizo ya Mungu. Kuna biashara tunafanya, kuna hali zimetufunga, kuna mambo ambayo tunaona wakati mwingine tunaona kama umekawia. Si ufanye hiyo miguu ikimbie kwa madhabahu Mungu. Nani anajua kama ni siku ya mtu, siku ya leo akumbukwa na Jehova. Baba Mungu, katika jina la Yesu, ninakushukuru kwa sababu ya mkesha huu. Nakushukuru kwa sababu ya wale ambao imekupendeza waweze kukurudia. Vile ambavyo wametokea, wametokea kwa imani. Wale ambao mmetokea kwa imani, naona watu wengi. Kwa imani naona watu ambao wanaokoka. Wale ambao mngetamani kuokoka, rudieni kwa sauti, semeni Bwana Yesu, naja kwako na kukiri kama Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Sema kuanzia siku ya leo, andika jina langu katika kitabu cha uzima, liondoe kwa kitabu cha kuharibika. Sema nimeokoka, sema nimepona, sema nimebarikiwa. Tumpigieni Bwana Yesu makofi mazuri. Amen. Bwana asifiwe. Praise the Lord. Amen. Before they testify, let me testify. I am proud to say I am saved. And from today, I have found a new reconnection with my Maker. I've been a pastor, but I know from now I will be ministering under new heaven. The heavens are opening for me. In the name of Jesus. Hallelujah. Praise the Lord. Shika jirani yako aliye karibu na wewe. Mwambie rudia nyuma yangu. Sema Bwana Yesu, naja kwako na kukiri kama Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Sema nimeokoka, nimepona, nimebarikiwa. Ambia huyo jirani, mwambie kuanzia siku ya leo umebarikiwa, hautateseka tena. Sema kutubu ni bure, unapokea vitu za dhamana kubwa. Mwambie zaidi ya ile vitu, uzima wa milele. Bwana asifiwe. Tumpigieni Bwana Yesu makofi mazuri. Amen. Mumebarikiwa sana. Amen. Siwapewe microphone wasalimiane. Hiyo ungekuwa umetumia hiyo kitu tumeambiwa.
Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe kanisa.
Amen.
Mungu ni mwema kila wakati, kila wakati Mungu ni mwema.
Mungu ni mwema.
Nimebarikiwa na nimeponywa.
Amen.
Mimi ni dada ya Chebet.
Amen.
Amen.
God bless you so much. Amen.
Praise God.
Amen.
Praise God again.
Amen.
Naitwa Elizabeth Muthoni, nimeokoka, nimebatizwa na nilikuwa najiseparate na nyinyi, sasa nimekuja huko.
Amen. God bless you so much, Eliza.
Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe tena.
Amen.
Kwa jina naitwa Ruth Gitau, nimeokoka, nampenda Yesu Kristo kama mwokozi wa maisha yangu.
Amen.
Nashukuru kwa hii mkesha. Mbarikiwe.
Amen. God bless you so much. Amen. God bless you. Amen. Tunapokuwa hivyo, kwa sababu tunaweza keti, kwa sababu sasa nataka tuingie katika mkesha. Kwa hiyo masaa ambayo inafuata, nataka niulize hivi. Nisikizeni, uko hapa na wewe ni mgonjwa, kuna mahali inakuuma, kuja nikuombee hiyo shida yako iishe. Uko hapa na uko na shida, na usipokuja nitakuita, kwa sababu sisi hatutakubali kurusha mchanga. Uko hapa na unaumwa na mahali, just come. Sikuje tu unisaidie tu, nitoe kitu na inanichoma. Sikuje tu unisaidie. Yaani sio wewe usaidike, unisaidie nikuombee. Na usinipe pesa maana mimi ni tajiri. Sikuje. Usinitafute baada ya ibada ati, oh pastor nilikuja kuombewa. Ukikuja nitakufukuza kama pepo. Nitakuskata.
Kwa sababu utakuja kuniambia ni kuombea wakati mimi saa hii neema ya kuombea watu iliisha. Kama unajua wewe ni mgonjwa, kuna mahali na kuuma, just come to the altar and you are going to receive your healing in Jesus name. Amen. Ndugu, si ukuja niombee mke wako. Wewe unanikodolea macho kodokodo wewe. Si ukuje. Kuja nikuombee. Nataka kuona ukiongezeka. Sawa? In Jesus name. Kwanza wewe ndiye nitaanza nawe sababu wewe huku umetokea ni mimi nimekuita. Nataka uniangalie kwa uso. Uniangalie huku. Just look at me intently in Jesus name. I want to heal your wife. I want to heal. Nataka kuponya tumbo yake. Father, in Jesus name. Amen. Father, in Jesus name. Kanisa nini wote guzeni tumbo yenu. Kanisa guzeni tumbo. Amen. Sasa wewe guza tumbo yako na mikono yako miwili. Look at me. Father, in Jesus name, I speak life and healing in the name of the Father, Son, and the Holy Spirit of God. It is happening right now. It is very much happening. Unataka kijana ama msichana? Joseme. Kijana. Moja ama mbili. Ukitaka moja utapewa, ukitaka wawili utapewa in Jesus name. Semeni it is done in Jesus name. Eda uandike kalenda mahali unoti kesha leo ilikuwa tarehe 7 mwezi wa leo ni tarehe, ilikuwa tarehe 7 mwezi wa 11. Huko kwingine sitaki kujua kama ni ugali atakula ama ni unga ya dovu ama ya pembe, lakini mwaka ujao nionyesheni na mkono, semeni mwaka ujao atakuwa ameongezeka. Amen. God bless you. Where are you sick? Come here. Hebu mshike. Enda nyuma yake Mary, follow the instruction. Shika yeye mikono. Mweke mikono hapa hivi. Up. Sababu naona anaweza haribu baraka. Si tuko na baraka? Eh? Sasa I want to do you the operation of God in Jesus name. You spirit, wewe roho wa maneno, toka. Toka. Achilia YouTube. God, you are a consuming fire. Burn everything ambayo si yako Mungu kwa maisha yake, tumbo yake. Nimebariki uzao wa tumbo yake, yeye ataongezeka in Jesus name. Semeni it is done. Hebu tafuta uchungu. Eh? Funga, funga, funga macho. Wewe mwanamke ulinena maneno, kuja usimame mbele ya huyu msichana. Ndiye huyo, piga huyo mwanamke, muondoe kwa maisha yako. Wewe mwanamke, toka uende kuzimu in the name of Jesus. Semeni it is finished in Jesus name. Come. Iko sawa? Mari?
Iko sawa. Niko sawa. Ndivulai.
Semeni ifurahi. Ifurahi. Kabisa. In Jesus name. Maber. Kikwetu tunasema maber. What is wrong? Stomach? Eh? Unawezaje kuwa na acid? Kwani wewe ni betri? Fungua mdomo ni kutoa hiyo acid. Acid? Acid, kuja hapa, Kuja. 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 Shika yeye Mary. Hatutaki mambo mabaya. Acid toka kama kihewa na uende kusimu. 1, 2. Now in the name of Jesus. Hebu finyeni tumbo zenu. Ndio hii. Mguu gani ilikuwa inauma? Eh? Wapi na hapo? Mahali penye ameguza Mungu, hiyo miguu iwake moto. Angalia Mary tafadhali. Semeni kubarikiwa ni miguu itepelekaye injili. Sema mimi siwezi roho. In Jesus name. Hebu kogesha hiyo miguu yako. Atak tak usikie kama iko sawa. Nejaga. Eh? Ovurai. Maina ovurai. Nejaga. Eh? Michael, kama ni hagi wa wife, mwambie keti. Tulia. Next unataka kijana ama msichana?
Kijana, kijana.
Utashindwa na kijana ama unataka msichana?
Kijana. Kijana.
Hug your wife and it is done in Jesus name. Next year ule akishukuru na nyinyi mtakuwa mnashukuru. Mama Sheila, what is wrong? Where is pain in you? Anauma na wapi? Eh? Pande ya right. Sasa right ni huku ama ni wapi? Hapo, hapa. Amen. Leta mkono. Father, anoint that hand. In Jesus nimwekelee mkono hapo. Ndio hiyo. Ndio hiyo sasa. Usipoteze pesa. Msichana wako hana shida, ako sawa. Si nilimwombea akaenda akapigwa, ako sawa. Sasa usipoteze pesa. Ulipoteza ngapi ile wakati? Ulikosa kuamini ukaenda
20.
20, alafu karudi tena.
Nimetumia pesa mingi.
Sasa si ungeleta kwa kanisa, hata ninunue kasuti ingine ama tununulie Mungu hii mkeka imezeeka. Mbona mnaamini sana madaktari na hamuamini Mungu mwenye aliumba hata akapea hao madaktari hiyo hekima? Mungu huwa anaponya. Na magonjwa ingine si ya infection, ni zile magari zenye tumeharibu na wale wanaume na ile mwanamke. In Jesus name. It is finished in Jesus name. Let's go. Naangalia time. Pastor Kiruri, niangalie time. What is your problem? Ati? Kwani umekula, unajua unauzaga doma, ulimeza doma ukiwa uja. Wacha kwanza nimponye mdomo. Sauti. Father Jesus. Sema Jesus Christ. Hallelujah. Sema Jesus Christ 3 times.
Jesus Christ, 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 Jesus Christ.
Si ama nini hii? Ewa. Sema Jesus Christ. Sasa ingekuwa kwa daktari ungelipa consultation ngiri ama 500. Wapi? Eh? Oh, eh?
Kuonire kũgũrũ nĩ gũgũtura.
Sisikii Kikuyu mnaongelesha watu wote. I don't understand. What are you saying?
Wakati tulikuwa tukisifu, mguu ilipona. Imekuwa ikiniuma, hata nilikuwa nimeambia jamba mguu inaniuma nitafutie.
Unajua sasa wewe ni vile unasifiki hivi. Lakini leo kidogo nimeona watakatifu twende. Unajua hiyo Mungu anafurahia sana. Mungu anashuka katika sifa. Oka. Tunataka kusifu saa hii. Guza hiyo keyboard nisikie kama iko sawa. Daddy. Pastor Kirori yako wapi? Niko kwa masi.
Joint huku na miguu.
Joint na miguu. Sitaki kusema. Amen. Hebu nionyeshe mahali yako inauma kwa yako. Onesha yako kwa yako. Eh? Eh. Hapo na hapo. Basi utafute kama inauma. Ndwethe ruo. Etharuo wa masi. Ndwethe. Ate? Ate?
Ndatiga gũturwo. Nĩndatiga gũturwo.
Wama ulikuwa na haki. Semeni uponyaji ni sehemu yetu. Sema nitazeeka na siumwe na mahali. Sema nikiwa miaka 70 nitakuwa kama miaka 35. Hebu tembea hivi kama mtu analika ukienda kuketi. Na wale watu ambao wanakulaga chakula inawakataa, mchukue hiyo neema in Jesus name.
Nachanganyikiwa saa ile naamka asubuhi ikifika saa 4 nakuwa
Hebu toa hiyo kikofia nikuone mzuri vile unachanganyikia yako. Wewe unachanganyikiwa. Watu wanaona kama umekuwa chizi. Eh? Chizi wazimu anaitaka waje na mkare kikare.
mwenda wazimu. Oh.
Kikare.
Chebiywet.
Jawiwi. Jawiwi.
Chebiywet.
Mogoroki. Nilipigiwa simu ati anakuwa wazimu sijui nini nini. Saa hii toa hiyo mkono kwa mfuko. Look at me intensively. Niangalie kabisa. Unaniona Kongoi? Niangalie. Wewe uliye ndani ya huu mama. Wewe. Yule mama alitolewa pepo, alipata akili zake. Wewe roho ambao unatesa huyu mama, in the name of Jesus, nisaidieni kila mtu kuguza kichwa chake. Semeni, receive your sound mind in the name of Jesus. Amen. Wacha niite hiyo kitu yenye inakujaga inakuchanganyisha. Wewe roho mwenye huo unakuja kwa huyu mama unamfanya achanganyikiwe, anakuwa kama wazimu. Kuja. Kuja. So unasikiaga akikuja vile unasikiaga. Kuja. Kuja. Amefika. Oneni vile anakuaga ndio huyo. Simuone watu wa Mungu, amsha huyo mtu mwenye amelala. Onani, simuone. Simuone hiyo spirit. Sasa hiyo spirit ndio inakujaga. You spirit, I know you are not a spirit of God. The Bible says that God is not the author of confusion. That means devil is the author of confusion. You spirit of confusion. Wewe, saa hii nimekufikisha mwisho. In the name of the Father, Son, and the Holy Spirit of God. Fungua mdomo wako. Wewe roho wa nyoka, usije ukarudi kwa huu mama tena. Uachane na familia yake na watoto wake. Ulienda ukafanyiwa operation?
Ulikuwa nini? Hii kitu ilikuja wakati wa mtoto ama ilikuja aje? Ukiwa tu home. Sasa hii kitu tumeifikisha mwisho. Wale watu ambao mko hapa, nisaidieni kushikana mikono. Shika hapo, shika hapo, shika hapo. Akae katikati. Nishike hapa. Baba Mtakatifu, kama vile tumeshikana mikono, huyu mama asionekane tena. In the name of Jesus. Nimemtenganisha na mateso na kuanzia saa hii amebarikiwa in Jesus name. Amen. Sasa ukirudi nyumbani useme umeokoka. Alafu siendake kuombewa kila mahali hivi kwa tunyumba watu hivi hivi. Ukuwe mtu ambao unachagua. Si watu ukiulizwa utakula mukimo? Eh. Utakula mai? Eh. Utakula eh. Utakula nini? Eh. Uwe ingine unasema no. Unaona? Uwe mtu ambaye unaweza kuchagua. Usijichanganye. Maisha yako isikuwe ski. Kuna watu wana exchange watu their destinies. I declare your freedom in the name of the Father, Son and the Holy Spirit of God. Neko baru na gas. Na hii gas na ya, na uache kufikiria sana wewe, achia Mungu. Mwambie Yesu, mwambie anaweza yote. Kama ukuji kuja wewe uko mwisho. Ukwenda hata unataka nini madam?
Kwa sababu ya kazini yangu.
Amefanya nini?
Ameshikwa na stroke ya side moja.
Roho Mtakatifu, shika mkono wake akinionyesha. Nionyeshe vile ameshikwa na stroke, nionyeshe. Nionyeshe na mkono. Nionyeshe. Left ama right? Ya left. Inua mkono hiyo, sema sister yangu ama cousin mahali huko, nimenena uponyaji wako in the name of Jesus. Amen. Father, in Jesus name, huyu kwa imani amesimama kwa sababu ya mtu wao, na kupitia kwa neno lako vile umetunenea, apone in Jesus name. Amen. Ndugu, yes. Huyu ni yule dere. Dere, how are you? Huyu dere alikuwa anatubeba tukienda Elementaita. Si ni yeye? Ni yeye? Ni yeye. Dadi, ni kuomba wapi na kuuma? Mnataka kuokoka?
Nataka uniombee. Ni kama nimekuwa na roho ya kufuatwa na kiroho cha kukunywa pombe. Ya.
Pigieni Bwana Yesu makofi. Yes. Amen. Hii ni rahisi, niangalie. Na nyinyi muangalieni, mkimwangalia itakuwa maroho yote yenye huwa inamwangalia itamuona tena. Niangalie, hugarũrũka ũguo ũndore. Amen. Sasa fungua mdomo wako nikutoe pombe yote yenye ushaikunywa na madhabahu yenye huwa inafanya ukunywe pombe. Wewe roho wa pombe, Roho Mtakatifu aliniambia niwe ninaweka watu huru. Kuja. Oneni madhabahu ya pombe, oneni. Ona. Wewe pombe, tunajua ni nyoka, unaharibu familia, unaharibu ndoa, unaibia watu maono yao. Kuanzia saa hii tumekukataza in Jesus name. Father, in Jesus name, I bless this man. Nena uponyaji kwa maisha yake, na chochote chenye kimeibiwa na shetani kiweze kurejea. Rudia nyuma yangu ndugu, sema Bwana Yesu, naja kwako na kukiri kama Bwana na Mwokozi wa maisha yangu.
Naja kwako na kukiri kama Bwana na Mwokozi wa maisha yangu.
Sema nimeokoka, nimepona, nimebarikiwa.
Nimeokoka, nimepona, nimebarikiwa.
Amen. Amen. God bless you, Dad. Amen. Wazee wa hii church wakupatia huyu ndugu. Huyu ndugu alikuwa anatubeba na gari akitupeleka huko Elementaita tukienda ma crusades. Amen. What is your problem? Eh?
Joint ya hii mkono inaniuma.
Kwa nini?
Nikitumia grinder sana.
Eh?
Nikitumia grinder
Kwa nini grinder?
nafanya well.
Oh, grinder inatumiwa na grind nama na welding. Welders. Jesus. Shika hiyo grinder venye huo unashika. Asimu umeishika. Shika. Shika kabisa. Anza kufanya kazi. Niangalie. Guza mahali mkono yako inauma kwa yangu. Jesus.
Be healed and restored in Jesus name. Huyu kijana ananenaga uzuri wa pasta wao, kanisa lao. Kuna mtu alikuja akaniambia uzuri, ati hata alikuwa anatamani kuniona. Huyu kijana ni kijana mzuri. Mungu akubariki, abariki maisha yako, akubariki na vitu zote hapa duniani. In Jesus name. Amen. Waimbaji wenye wataiba ile nyimbo, Pastor Kirori, you can line up on the altar, maana ni sisi tunataka mtuongoze kwa nyimbo. Ni vizuri tuombee watu wasiende nyumbani wakiwa wagonjwa. Sister, what do you want me to pray for you?
Macho inanisumbua na kifua inaniuma sana, na hapa tumbo ya chini hata iwa kimoto hapa hivi.
Jesus Christ. Sema Jesus Christ.
Jesus Christ, Christ Jesus, I'm healed in Jesus name.
Sasa look at me. Open your mouth. I want to pick that thing that is in you. Father, in Jesus name. Acha niite hiyo kitu kwanza. Oh, na inakutesa kuja. Nini inafanyika huku? Sai. What is happening right now?
Nasikia tu hapo. Nasikia tu hapo.
Uchungu. Uchungu.
Na kimoto.
Nisaidie kuguza hapo maana siwezi. Father, in Jesus name, I speak healing. Niangalie nikuponya macho. I speak healing. Urudie kwa kazi yenye Mungu alikuitia, uanze kufanya kazi ya Mungu, uache kuwa mwasi. Utateseka kwa sababu umekuwa mwasi na umejiunganisha na watu wabaya. Sasa unagojeka, utaishi hospitali ukiteseka. Nini inanyoka yeye sasa? Si useme umekubali Mungu halafu iishe. Utapona kila kitu. Eh? Sema mimi si mtumwa wa watu na madhabahu fulani.
Mtumwa wa watu na madhabahu fulani.
Mimi niko huru.
Mimi niko huru.
Nitumikie Mungu.
Nitumikie Mungu. In Jesus name.
Sema Bwana Yesu, naja kwako na kukiri kama Bwana na Mwokozi wa maisha yangu.
Bwana Yesu, naja kwako na kukiri kama Bwana na Mwokozi maisha yangu.
Sema mimi ninajua ulinitenga kabla sijaumbika katika tumbo la mama yangu.
Mimi najua ulinitenga kabla sijaumbika katika tumbo la mama.
Baba Mtakatifu, ninakushukuru maana umeniponya na umenirejesha.
Baba Mtakatifu, ninakushukuru kwa maana umeniponya na umenirejesha.
Thank you. Tumpigeni Bwana Yesu makofi mazuri.